Tosheka naye.
Kila napoenda zaidi wanaomba kwamba Chief Kadhi asiwe Chief Kadhi wa Pwani peke yake, wangependa awe ni Chief Kadhi wa Kenya nzima. Wanapenda wamuone. Nikiwafika wanasema sisi mara ya mwisho kumuona Chief Kadhi hapa ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, tungependa uje tena, uende na Nyandarua, sijui uende na wapi. Hilo naahidi kulitekeleza kwa sababu ni wajibu wao na ni haki yao vile vile kuweza kuwa kwamba Chief Kadhi ataweza kuwa karibu mwenye kuwasikia. Inawezekana tusiweze kuwatatua yote yale ambayo wanaeleza, lakini tutawasikiza, tutashauriana na hawa viongozi ambao tunakutana kama hapa, ili tuweze kusaidiana katika yale mambo ambayo yanatuhusu. Jambo jingine ni umoja, vile vile umetajwa hapa, na undugu. Umoja vile vile wanasisitiza kwamba wangependa, wanasema kama kuna kitu utashindwa na mambo yote, lakini uweze kutuweka sisi tuwe pamoja. Na sitakuwa mkweli ikiwa hapa sitasema hasa umoja huo wanaotaka uwe katika jambo hata hili la mwezi. Waislamu wananiambia tunasikia unyonge sana sisi wakati wa mwezi tukiwa tumegawanyika, tungependa tuwe kitu kimoja. Hilo jambo la pili, haliko wazi kikatiba, lakini ni jukumu na masulia yetu sote pamoja. Na peke yangu mimi pengine sitaweza kulikamilisha na kulifanya na kulitekeleza kama vile nia ya Wakenya wote ambavyo wangetaka. Kwa hivyo nakuomba Mufti na KENFAT na Waislamu wote ambao wananisikiza, mashehe wote, taasisi zote, hili jambo tulishughulikie.
Kuanzia machief kadhi wa uanze kuhesabiwa hapa nchini Kenya. Nafasi ya chief kadhi ni nafasi muhimu, nafasi nzuri. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba yeye anasimamia mahakama za kadhi na makadhi wa wote, na kuhakikisha anawasimamia wale makadhi wote ambapo wapo katika nchi yetu ya Kenya. Tuko na mahakama 43 sasa hii, tunatarajia ziwe japo 47, kila kaunti iwe na mahakama yake. Tuna makadhi kama 50, tulikuwa 57, wengi wamestaafu. Tutahitaji ziada ya mahakama, ndio kila sehemu za Kenya kuwe kuna mahakama ya kadhi na kadhi ambayo ataweza kuwahudumia. Na baadhi ya mahakama, kusema kweli, kuna mahakama moja hata kadhi moja hatoshi, kama vile Garissa na Wajir ambapo kuna upungufu, wanahitaji ili kazi iende kwa kasi inayofaa iweze kuweza kupata mahakama wa kadhi zaidi.
Na hususan tuatilia nguvu ushirikiano wa Waislamu kwa sababu hivi karibuni kumekuwa na tetesi kuhusiana na masuala ya Idi na mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Shaona. Kwa hivyo wakasema kwamba haya masuala mawili yatiliwe nguvu ili tuweze kupata umoja wa Waislamu. Muislamu akiwapo popote ajue kwamba yeye yuko katika nchi yake ya Kenya huru na analindwa na sheria na katiba ya nchi ya kadhi, ambao mahakama ile inasimamia masuala ya Waislamu, masuala ya ndoa, masuala ya talaka na masuala ya mirathi, ambao yote hizi ni muhimu sana kwa maisha ya Muislamu.
Kwa hivyo kitu kikubwa, Sheikh Abdulhalim, weka ile barabara navigator yako iwe ndio ile barabara ya Mwenyezi Mungu aliyokuchorea. Usibabaishe kwenda huku ama watu wanakupigia mahoni nyuma kama dereva wa gari. Sijali wewe, madamu uko kwenye laini yako, Baki hapo hapo. Simu wataka nini?
Toka mababu na mababu, na wapo wanaosoma Zanzibar na wapo wanaokuja wakafanya.
Kwamba wapo waamkue tu, waje hapa watuangue. Wa kwanza ni mwakilishi.
Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Nitoe salamu kwa Mufti